Tufahamu kwanza kuhusiana na kazi ya mwaka mpya ambayo nadhani umeitoa mwaka jana, mpaka sasa hivi maendeleo yake ni yapi?
Yeah. Nashukuru Mungu, mapokeo yanazidi kwenda vizuri kwa sababu tunafanya nyimbo, tunategemea mafans na jinsi ambavyo wanaenda, na kila nyimbo ina mapokeo yake. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa mapokeo ya huu wimbo, mapokeo chanya na mapokeo hasi pia yapo, kwa sababu lazima tukubali comment zozote, kwa sababu sisi tunafanya kazi za watu. Yeah.
Na mipango ya Bright kwa mwaka 2025 ikoje?
Mungu akituweka uzima, tuna album tunaiachia hivi karibuni.
Album inaachua sasa hivi na imesha kwenye maandalizi yake yamefikia mpaka sasa hivi.
Yeah.
Maandalizi ya album yenyewe yakoje?
Yaani maandalizi ya album ishakamilika, ni kuangalia tu target ya tarehe ili niwatangazie mashabiki zangu na wapenda mziki wangu, ili waone Bright amewafanyia kitu cha ziada na kafanya alama ambayo inakuja kuwekwa kwenye
Okay, sawa. Bright bwana, jana nimepita pita kwenye mitandao ya kijamii nikaona post yako kwamba unahitaji meneja.
Yeah. Yes.
Uliandika mwenyewe. Ni kwamba hii kitu iko serious sana ama tufahamu zaidi kuhusiana na hii kitu ambayo umeandika ya kwamba unahitaji meneja?
Yeah. Yeah, sure. Ukweli kwa sababu muda mrefu na kama msanii ambaye anahitaji kupiga hatua, naona kabisa anahitaji uongozi ambao anahitaji kuwekeza pesa kwenye kipaji changu.
Ndio.
Unaona hata taasisi nyingi, chukulia tu mfano Young Africa, Simba, walishapitia changamoto kama hizi kama taasisi. Sasa mimi kama msanii ambaye nimetoka kwenye maisha ya magumu, maisha ya kimaskini, pia kwenye sanaa kwa nguvu za watu ambao walikuwa wanawekeza. Sasa hivi sina mtu wa kuweka pesa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana unaona kabisa kuna gap kubwa kabisa ambayo watu wamepiga, ambao mimi nilikuwa wako chini yangu. Leo hii ni watu ambao watu sababu pia wana watu ambao wanaweka mchezo. Nimeona ngoja nipaze sauti kwa wanajamii na walaji wa muziki wangu, mashabiki zangu, wajue ukweli na waone nini ambacho wanaweza wakafanya, au kupitia support yao au kuwashawishi wadau ambao wanaweza kuwekeza karia yangu ya muziki.
Sawa, imekuwa kwa muda gani wewe kufanya kazi bila management yoyote?
Sasa hivi takriban miaka 7.
Miaka 7 bila meneja. Unafikiri kwamba kuna namna moja ama nyingine imekushusha kisanaa wewe kufanya kazi wewe kama wewe bila kuwa na uongozi wowote?
Kweli ni uko wazi kwa sababu gap ambayo ilikuwa zamani tofauti kidogo na sasa. Yaani sasa hivi tunaendelea ku maintain, lakini sio kupiga hatua kubwa ambazo tulikuwa tunazifanya kipindi hicho. Kwa hiyo ndio maana nikasema bora nipaze sauti kwa watu wangu. Wengine wajua wanajua siachii track, wengine wanajua nimeachia track kwa sababu wanafuatilia, na wengine wanatamani kuona nimepiga hatua kubwa kupitia muziki wangu. Kwa hiyo lazima niwaambie ukweli kwamba nahitaji mtu ambaye anaweza kuwekeza kwenye kipaji changu na tuweze kupiga hatua kubwa zaidi na tupate mafanikio makubwa.
Sawa, nataka kufahamu wakati kwenye management yako ya mara ya kwanza ngoma zilikuwa zinaenda sana.
Yeah.
Nini kilitokea kati yako wewe na management iliyopita?
Yes. Management iliama tu kufanya kazi na mimi, iliamua kufanya biashara nyingine. Kwa hiyo mkataba ulipoisha ndo kila mmoja akaamua kufanya mambo yake. Yeah.
Ila hakukuwa na changamoto hapa na pale, pengine imeshindwana wenyewe.
Yeah. Hakukuwa na shida yoyote kwa sababu hata hao watu bado wanazungumza nao na wananishauri pia, ila tu ndo hivyo uwekezaji umekuwa hapo.
Unahitaji meneja wa aina gani kwenye mziki wako?
Meneja ambaye ana malengo na ana mtaji kuwekeza kwenye kipaji changu.
Sawa. Sasa unafikiri kwa level ambayo sasa hivi Bright yupo, unahisi unaweza kumshawishi mtu yote akawekeza pesa kwako?
Inawezekana kwa sababu Bright bado yupo, ana base, ana watu. Kikubwa zaidi ni kwenye kuhusiana na watu. Unajua management nyingi zinawaogopa wasanii ambao wana watu, wanatamani kuanzisha watu, lakini kiukweli kwangu mimi nahitaji mtu ambaye ana mtaji na anajua kabisa kwamba Bright ni msanii mkubwa, msanii mzuri ambaye nitamtoa kwenye hatua hii kwenda kwenye hatua. Kwa hiyo mimi nahitaji tu kubadilisha gia
Sawa.
na ushawishi wangu ni kuhusiana na kazi zangu, kwa sababu kazi zangu zipo mtaani na watu wanazijua na nini ambacho na yani kuna stage ambayo
Miaka 7 bila kuwa na meneja ni umesema kwamba ni kitu ambacho kimekuwa ni kigumu kwako, ukiangazia pia wakati uko na meneja na sasa hivi ukiwa hauna meneja. Ni kwa nini wakati umeachana na management yako ya kwanza ukifikiria moja kwa moja kuanza kutafuta management mpya na usubiri miaka 7 ambayo kidogo kimziki haipo kama ilivyokuwa hapo zamani?
management nyingi Sio kwamba watu hawanifuati, ila kuna watu wanakuja kama promoters, sio wawekezaji. Kwa hiyo management nyingi zimenitafuta, zimehitaji kufanya kazi na mimi, lakini wao wanakuja ni kama watu ambao wanahitaji tufanye show, sio kuweka mtaji wa pesa kusema Bright kuna vitu gani turekebishe ili tuweze kumaintain na kuendelea. Kwa hiyo nikasema siwezi kuingia mkataba na mtu ambaye anahitaji kufanya shows tu na kupata pesa tu bila kuweka pesa.
Ndo asilimia kubwa ambayo amekufuata watu wa aina hiyo.
Yeah, asilimia kubwa watu wanaonifuata ni wa design hii.
Sasa nachotaka kufahamu kwako Bright, miaka 7 bila kuwa na management yoyote. Nataka kufahamu zaidi kuhusiana na video ambazo unaachia, audio ambazo unakwenda kurekodi.
Yeah.
Ni kwamba kuna maproducer, madirector ambao wanakubless, wanakubariki kufanya kazi bure. Pesa unatoa wapi ya kuweza kumaintain hiyo hali ya kutokuwa na manager na unarekodi kazi tunaziona mtaani na unarekodi mpaka video zinafika mtaani?
Ndio. Nashukuru Mungu kwa nafasi nilokuwa nayo. Kuna uwekezaji mwingine ambao nafanya, yaani kimuziki ndo changamoto. Kwa hiyo kuna pesa zinatoka kwenye biashara zingine kuingia kwenye muziki. Hicho ndo ambacho kinashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi yangu, hata kidogo ndo naweza kurekodi, naweza kutoa nyimbo hata kwa watu waone kwamba Bright bado anaendelea na bado yupo. Still naendelea kupambana kwa sababu naamini ipo siku nyingine ya mabadiliko kwenye maisha yangu, kwa sababu kabla sikuwa kwenye sanaa nilikuwa ni mimi na niliendelea kupambana mpaka nikawa na watu. Kwa hiyo hata baada ya kuachana na management au management kufanya kazi zingine, nikaamua kuendelea kupambana kwa nafasi yangu ndogo ili kuweza kumaintain na kuendelea kwa nafasi ndogo ambayo ipo.
Okay, na tangu jana ulivyoweka hilo tangazo kwenye Instagram page yako, kuna watu ambao wameshajitokeza mpaka sasa hivi, yani kufikia leo Januari 28, kuna mtu ambaye ashakupigia simu pengine kuomba utaratibu wa kwako wewe ila wewe meneja?
Simu ni nyingi, lakini unajua tena kwenye hii pressure lazima nipate tu mtu ameniambia nataka nifanye kazi na wewe. Kwa maana nasema nahitaji mtu ambaye yuko serious, mwenye malengo na mtaji. Hivyo tu vitu vitatu ambavyo mimi nahitaji, ambao nahitaji kuwa nayo. Kwa hiyo nitajiridhisha kwa hao watu ambao wameshanicheki kuanzia jana na wengine bado wanaendelea kunitafuta, kwa sababu wengi wanasikitishwa na wanatamani kufanya chochote kupitia talenti yangu.